Lakini pia Saidina Jafari, huyu Saidina Jafari ambaye ametunga kitabu Barazanji cha Barazanji, pia tarehe hii ameeleza, japo kuna mtoto mmoja, yule mtoto ule hana adabu, yule mtoto ule ndio huyo anaitwa Bachu, hana adabu yule mtoto, kwa sababu ikiwa mtu unaweza kusema baba yako alikosea tena kafa katika kwa kukosea, ujue huyo ana mtihani kidogo. Alishika kile kitabu akachukua maneno yale alosema yule bwana mkubwa yule, alimwambia Mtume pale, assalamu alaika ya mahya dhunub. Basi akakitupa kile kitabu chini, akasema hichi ushirikina huu. Nimefurahi niko na wadogo zangu. Ustadh Muhammad Muhia kiumri ni mdogo wangu, nimeanza kumjua tangu i'tiswamu ya zamani, i'tiswamu ya miaka hiyo, umeona? Yeye na Hussein Adam wadogo wadogo. Yaani ukizungumzwa i'tiswamu miaka hiyo, pale mbele unamkuta yuko Muhammad Khamisi anaimba, alafu unamkuta kuna mtu anaitwa Shekhe Nurdini Hassani anaimba. Nai ilikuwa anapigwa na mtu mmoja anaitwa Rajab Damia na Ustadhi Omar Muhia na Ustadhi Masudi, bado vijana vijana, umeona? Kipindi hicho itisamu hiyo zamani sana. Alafu pale mbele pale katika lile dimba la waimbaji walikuwa vijana wawili tu wadogo wakati huo, Ustadhi Muhammad Muhia na Ustadhi Sani Adam ndio walikuwa wadogo wakati huo. Basi vita yake ilikuwa sio ndogo, yaani wanaweza kuingia katika hadhara watu saba tu, basi ile hadhara yote ikachafuka miaka hiyo. Wakati huo sisi ndo sijui niseme sijui vijana sijui nisemeje, au na mimi mzee sasa hivi. Maana ukifikiria wakati huo haya ninayoyasema, Ustadhi Muhammad hapa anafikiria hivi wakati huo anazungumza yeye alikuwaje na sasa hivi yuko hivi. Sasa huyu nimuite mzee au nimuiteje? Mimi bado sio mzee, isipokuwa sisi ndo tulikuwa ile age sasa ndo tunaanza kupevuka pevuka wakati huo. Basi mpaka leo mashallah, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Nakumbuka tulikuwa katika hadhara moja, sisi tuko Madrasa Tunajari Mwananyamala pale. Wakati huo yule Ahmad Makala yule bado sisi wote wadogo wadogo wakati huo. Yule Zuberi anapiga kibakubaku. Yule Zuberi Makala alikuwa anapiga kibakubaku. Yaani nitakutajia listi hiyo. Tahti alikuwa anapiga mtu mmoja anaitwa Sadhi Abdu, alafu mchanganyo alikuwa anapiga mtu mmoja anaitwa Kulwa, alafu kibakubaku anapiga Zuberi, Dabu alikuwa anapiga mtu mmoja anaitwa Nangona, Sadhi Nangona, sasa hivi yupo Uganda anasomesha. Besa alikuwa anapiga mtu mmoja anaitwa Ustadhi Omar Najari ya miaka hiyo. Sasa tulikuwa katika hadhara, nakumbuka hadhara ile ilikuwa Madrasa Tiqaf Mwananyamala pale, walikuja Itiswamu. Bwana we. Basi walianza kusoma wao kasida Itiswamu, alafu wakitoka wao ndo tusome si Najari. Basi pale kila mtu mmoja alitafuta njia ya kuondoka, maana ile vurugu ilikuwa sio ndogo. Na nakumbuka siku hiyo ilipigwa rasti pale Gharatan, alighani Muhammad Hamisi wa kwanza, alafu mtu wa pili akaghani Muhammad Muia kwenye kipande cha bayati kile. Hatari sana ilikuwa siku hiyo. Yaani nakumbuka vitu vya zamani sana. Tulitafutana sisi. Yaani sisi tulitafutana. Tulikuwa tunamwangalia marehemu Sheikh Abbasi. Asa, vipi? Tunasemaje sisi tunakusikiliza wewe? Sasa mimi shauri yenu, mimi naondoka. Mtu wa kwanza kuondoka Sheikh Abbasi aliinuka, katuacha vijana. Sasa mambo zamani sana wakati huo enzi hizo, alhamdulillah mashallah. Basi leo pia nimemuona hapa ndugu yangu, Mwenyezi Mungu ambariki kila la kheri. Lakini pia mdogo wangu muda mrefu tumepoteana, Sheikh Sharif Firdausi, sikumbuki, lakini kama miezi 6 sasa inaweza ikafika. Yaani kama sio miezi 6 inafika 7 tangu mara ya mwisho nilivyokuwepo hapa. Sikumbuki ilikuwa ni mwezi wa ngapi, Lakini inafika miezi 6, nadhani kama kwenye mwezi wa kwanza hivi, mkutano wa mwisho tulifanya hapa, kama unakwenda sijui cha nini kule Kilongoni. Ilikuwa mwezi wa ngapi Kilongoni? Wote mmesahau, si unaona? Ilikuwa mwezi wa kwanza, sijui wa pili, sijui wa kwanza mwishoni mwishoni, wa pili mwanzoni mwanzoni. Ndio kipindi hicho nami nikafanya safari, nikapata safari ya kwenda nje kidogo katika kazi ya kidawa, na nilikuwa nawasiliana naye. Mmoja katika kuwasiliana naye kwa ajili ya kuagiza Fathul Jasadi ambayo nyinyi hapa mmepata kwa gharama ya shilingi ngapi vile? 1000. Mumshukuru sana Sheikh Sharif Firdaus. Mimi ni mdogo wangu kama alivyosema, nimembeba sana kwenye mabega yangu, alafu alikuwa ananifanya mimi kama babu yake. Mpaka leo ananifanya kama babu yake. Tukikaa kule ofisini anakumbuka yale mambo yake, anakuja kukaa kwenye mabega. Naambia sasa hivi ushakuwa mtu mzima. Sasa mabega haya ndugu yangu sio utayavunja haya. Wewe sasa hivi hivi jibaba lote je pale kwenye mabega huko. Sasa nitafutia balaa mdogo wangu namna hii. Lakini wakati alikuwa mdogo mdogo. Nataka nikupeni moja katika faida ya Fathul Jasad. Na leo nakupeni homework. Wale watu ambao mna simu za smartphone, nyinyi mnaweza mkaona hayo ni maji, lakini hayo msiyachukulie kama maji. Humo ndani kuna faida kubwa. Moja katika faida yaliyokuwa humo ndani, nataka nikupeni tarehe moja. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tarehe hii imesimuliwa na wanachuoni wakubwa. Mmoja katika wanachuoni aliyesimulia anaitwa Al-Ibn al-Athiri au Abul Hasani katika kitabu kinachoitwa Al-Kamil fi Tarikh. Lakini kwa kuwa wengi tumepita madrasa, katika pale madrasani kuna kitabu kinaitwa Khulasatun Nurul Yaqin cha historia, kijitabu kidogo kidogo hivi. Lakini pia Saidina Jafari, huyu Saidina Jafari ambaye ametunga kitabu Barazanji cha Barazanji, pia tarehe hii ameeleza, japo kuna mtoto mmoja, yule mtoto yule hana adabu, yule mtoto yule ndio huyo anaitwa Bachu, hana adabu yule mtoto, kwa sababu ikiwa mtu unaweza kusema babako alikosea tena kafa katika kwa kukosea, ujue huyo ana mtihani kidogo. Alishika kile kitabu akachukua maneno yale alosema yule bwana mkubwa yule, alimwambia Mtume pale, assalamu alaika ya mahya dhunub. Basi akakitupa kile kitabu chini, akasema hichi ushirikina huu. Jamani, hivi kweli mwanachuoni kama yule anaweza kuandika ushirikina mwana? Hajui shiriki yule, hajui nini na nini, hajui. Sasa hii ni mitihani ambayo wanadamu, baleghe ya ilmu, kuna kitu kinaitwa baleghe ya ilmu. Unajua hata kijana akishafikia wale, sisi mimi mwenyewe nishapitia, sote tumepitia sisi ujana. Hata mzee wetu hapa kapitia, mimi mwenyewe nishapitia, nilikuwa mkorofi wakati wa ujana. Ile baleghe ukishaipata ile, basi kila anayepita mbele yako wewe unataka kuona huyu yukoje, unataka kujaribu. Na nasema hivyo kwa sababu si vijana, ila Sharifu sina mashaka naye kwa sababu sijawahi kumuonaona. Alhamdulillah, mashallah, mdogo wangu kuwa hivyo hivyo, usiwe kama sisi kaka zako zamani tulivyokuwa kuwa, ila sasa hivi tutakuwa watu wazima. Nazungumzia baleghe ilivyo, sio baleghe inasumbua. Yaani mtu akishafikia baleghe tayari yuko matured, anajijua sasa, kila anayepita mbele basi anataka kujaribu kuona yukoje. Basi ndio baleghe ya ilmu pia, yule kijana yuko hivyo hivyo. Basi yeye kila muda anataka kuona tu namna watu wakoje na nini, hasa mitihani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uwezi ukamfananisha na kiumbe mwingine wa kibinadamu. Ukitaka kujua hilo, tazama maisha ya Mtume Muhammad, tazama safari ya Isra na Miiraji ya Mtume Muhammad. Wakati anatoka Maka anaelekea wapi?
Sio Madina, alikuwa anaelekea Baitul Muqaddas Jerusalem, ndio Isra hiyo. Miraji katoka pale Jerusalem kaenda mbinguni. Katika safari hiyo ya Bwana Mtume Muhammad, Mtume anayesimulia mwenyewe safari ile, Mtume anayesimulia katika yale aliyokutana nayo, anasema Mtume mwenyewe. Ukisoma katika tafsiri ya Jami' al-Bayani ay an ta'wili al-Quran ya Imam Tabari, pale kuna hadithi ndefu Mtume anaeleza namna safari yake, amekutana na kina nani, alifika wapi. Mtume alifika Baitul Muqaddas, akaletewa manabii wote wote, manabii waliomtangulia akaletewa pale, alafu Mtume akawa imam, yeye ndo akawasalisha. Ndio maana akaitwa Imamul Anbiya, aliwasalisha manabii pale. Hakuna nabii aliyepata fursa hiyo isipokuwa ni Mtume Muhammad. Mtume mwenyewe akatuambia maneno haya, li khamsatul asma, mimi hapa nina majina matano. Akasema ana Ahmad, mimi ni Muhammad, mimi ni Ahmad, wa ana Muhammad, na mimi ni Muhammad, wa ana almahi alladhi yamhu Allah bilkufra, na mimi hapa jina langu lingine ni mwenye kusamehe, ambapo Allah atasamehe ukafiri kupitia mie Mtume Muhammad. Wa ana alhashir, mimi ndiyo mkusanyaji, alladhi yuhsharu nnasu yawma alqiyamati ala qadami, ambaye Allah atawakusanya watu siku ya Kiyama kupitia katika nyayo zangu mie. Wa ana alaqib, na mimi ni mwenye kuadhibu. Haya, unasemaje mtume mshirikina? Haya maneno kazungumza Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa mtume huyu wakati akiwa na umri wa miaka 12, sikia story hii inakupa. Ake mdogo mzee Abi Talib, ambapo huyu ni baba wa Saidna Ali. Mtume alifanya safari na baba yake, wakatoka zao wanaelekea Sham. Ukizungumza Sham kwa wakati huo unaizungumza Middle East, unaizungumza Palestina, unaizungumza Jordani, unaizungumza Syria. Hiyo ndio ilikuwa inaitwa Sham kwa wakati huo, Mashariki ya Kati. Sasa wakati wanasafiri wanaelekea zao, hawajafika Sham, walifika katika maeneo fulani pale huwa misafara ya Waarabu wanaotoka Hijaz, sasa hivi ndio Maka, wakielekea Sham kibiashara. Walifika maeneo ndio huwa wanafanya sehemu kama transit, sehemu ya kupumzika, kutulia, ili waendelee na safari yao. Sasa wakiwa katika msafara ule, mmoja katika watu waliokuwepo anaitwa mtu mmoja alikuwa anaitwa Rahib Bakhira. Huyu alikuwa ni padiri aliyesoma Taurati, amesoma Zaburi, amesoma Injili. Katika Taurati, Zaburi na Injili watu zimesomwa sifa za Mtume Muhammad. Mtume kaelezwa kutakuwa na mtume anaitwa, anakuja iko 1 2 3. Sasa yule Rahib Bakhira alivyouona ule msafara, aliona kuna mtoto mdogo ana umri wa miaka 12, aliziona ishara za utume kwa Bwana Mtume Muhammad. Akaangalia, akafungua Taurati, akafungua Zaburi, akafungua Injili, akafungua Sufi Ibrahim. Alivyoangalia akaziona dalili zile zile za yule mtoto. Yule Rahib Bakhira alichokifanya, akaukaribisha ule msafara uingie katika hema lake, akawaandalia vyakula na nini. Baba yake mdogo Sayyidina, huyu baba yake Sayyidina Ali ambaye yule mzee Abi Talib hajui kwamba mtoto wake ana ishara za unabii, ana ishara za utume, hajui hilo. Na kupeni kisa hiki muone faida iliyokuwa ndani ya hiyo Fathul Jasad ambayo wewe unaweza ukadharau. Sasa yule bwana akawaita wale watu wale. Baada ya kuwaita wale watu wakaingia mule ndani. Mzee Abi Talib akamwacha yule Mtume Muhammad akae nje. Pale alipokaa kulikuwa na mti, kakaa pale katika ule mti. Baada ya kukaa katika ule mti akawa anachunga wale wanyama.
Rahib Bakhira aliwauliza, kuna mtoto mlikuwa naye, yule mtoto mbona humu ndani simuoni? Mwaliko wangu nimekualikeni kwa sababu ya yule mtoto. Mzee Abi Talib anamwambia yuko nje. Rahib Bakhira anatoka anakwenda nje, anamuona Mtume Muhammad akiwa amekaa katika ule mti. Maajabu ya kwanza anakutana nayo, wale wanyama waliokuwa wanachungwa na Mtume Muhammad walikuwa wamekaa chini, wametulia, wanamtazama Mtume. Wewe unaonaje hapo? Huyo mtu wa kawaida wewe? Sasa kwa nini tusimueleze na tusimsifu? Alafu anatokea mtu huku anatupa mitihani mu duniani humu, si tutamsifu Mtume, anataka tumsifu babake. Mbona wake zao wanawasifia watu? Utasikia mtu, mke wangu mzuri, ana macho makubwa, ana macho mazuri. Sasa mke wako ukimsifia sawa, ila kumsifu Mtume haifai. Duniani kuna watu na mashaka sana. Mimi bana, mimi nitaendelea kumsifu Mtume mpaka naenda kaburini, siachi, kwa sababu najua faida za kumsalia Mtume Muhammad. Sasa yule Rahib Bakhira akamwambia, huyu mtoto tumesoma katika Taurati, huyu ana ishara za unabii, ana ishara za utume, rudi naye. Unapoenda naye huko Sham, Mayahudi wakimuona watamuua huyu. Mzee Abi Talib akataka athibitishiwe. Bakhira akamchukua Mtume Muhammad akiwa mdogo na baba yake Saidina, baba Saidina Ali ambaye Mzee Abi Talib anamuonesha dalili za utume. Akamwambia, nakupa mfano mdogo. Umeona mti aliokaa Mtume? Akasema naam. Jua linaelekea wapi? Akasema linaelekea huku. Kimvuli kinaelekea huku. Basi yule Mtume akapelekwa upande unapozamia jua. Mtume akapelekwa upande unapozamia nini? Jua. Alafu kimvuli kikabadilisha desturi yake, kile kimvuli kikaenda kikawa kinamfuata Mtume. Alikwenda kama mita 30. Huo mti huo kaka Mtume akiwa na miaka 12, mpaka leo mti huo uko hapo hapo na haujawahi kuondoka mpaka kiyama kitasimama. Ingia katika simu yako kwenye Google, andika maneno haya, the only living sahaba au the blessed tree, the only living sahaba, au andika the blessed tree, alafu kliki, utauona huo mti utakuja. Huyo ndo anaitwa sahaba pekee wa Mtume Muhammad aliyokuwa hai mpaka leo. Na mti huu wanasema historia leo unapatikana katika ardhi ya Jordan, mita 30 kutoka pale alipoishia Mtume, alipokanyaga. Allah alijalia pale kuwa na chemchemu ya maji. Yale maji mpaka hivi leo yapo alipokanyaga Mtume.